Yes. Thank you so much. Welcome again to our channel. Katika hiki kipindi chetu cha The Bitter Truth tunaongelea kuhusu salvation part 2. Karibu sana ndugu yangu, jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Asante sana kwa majina, naitwa Anthony Mwenyao. Niko hapa tuendelee na kipindi chetu cha kuzidi kuelimisha kuhusu wokovu. Karibuni sana wasikilizaji, tunapoendelea na tuendelee kuhimizana katika hiki kipindi. Asante.
Yeah. Watazamaji wetu, jana tulikuwa tumezungumzia sana kuhusu wokovu na tukawa tumesema maana ya wokovu ni nini, na tukasema kwamba wokovu ni ile hali ambapo mtu amehukumika dhambi zake katika moyo wake, amekutana na Mungu, na huyu Mungu amekutana naye kupitia pengine kwa neno, amesikia neno, amejihukumu dhambi zake. Sasa ameamua hataendelea katika maisha yale ya dhambi, anamrudia Mungu. Ndiposa anafanya nini? Anakiri ile experience amekuwa nayo na Mungu, kusema ya kwamba kupitia yale ambayo ameweza kuona na Mungu ameokoka na hatarudi nyuma tena. So siku hii ya leo tunataka tusonge mbele na tutasonga mbele kwanza kabisa na kupatia fursa hiyo tuambie tutasonga mbele kwa mwelekeo upi?
Nataka tuanzie hapa katika maandiko katika Wakorintho wa pili mstari wa 5. Wakorintho wa pili kifungu ni cha 5 kuanzia mstari wa 17.
Wakorintho wa pili
Kifungu cha 5
kifungu cha 5
kuanzia hiyo mstari wa 17.
Wa 17. Nitasoma hivi kwa lugha ya Kimombo. Biblia inasema hivi: Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
Yes.
Old things are passed away, behold, all things are become new.
Kwa lugha ya Kiswahili inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Msikilizaji, wacha nikupeleke hapa nikiwa nimekurudisha nyuma part 1 ya salvation, wakati tulikuwa tunazungumzia kuhusu wokovu. Tulisema ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo haubaki tena kuwa kiumbe ambacho hakijabadilika. Ukiwa ndani ya Kristo inamaanisha ya kwamba hauko ndani ya dhambi tena, umekwisha oshwa na Kristo Yesu. Na ndiposa leo hii tunataka tuzungumzie haya maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu hiki cha 5 mstari wa 17. Maandiko inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba ukiwa umeokoka, umesafishwa, wewe ni mtakatifu, hauko tena mambo yale ya zamani ya kuwa wewe ulikuwa mwenye dhambi. Kwa hivyo ukiingia ndani ya Kristo sasa hatutarudi tena tuseme hakuna mtakatifu hapa duniani. Vile maandiko tunafuata maandiko tunasema ya kwamba hakuna mtakatifu. Kwa hivyo kila mtu ni mwenye dhambi. Kwa hivyo tunafaa tubadilishe hapa na tuseme vizuri ya kwamba ukiwa umeokoka umebadilika na wewe si mwenye dhambi tena. Kwa hivyo unafaa uangalie kabisa, usirudi nyuma uitwe mwenye dhambi kwa sababu umetoka kwa dhambi. Asante.
Na unajua kuna pia wale ambao wanasema ya kwamba unajua sisi ni wanadamu na katika ulimwengu huu ambao tunaishi pana mambo mengi tutakutana nayo ambayo maybe ya kukwaza, ya kukasirisha. Na unajua kukwaza, kukasirika pia ni dhambi. Ndiposa pia tunaambiwa kwamba ndiyo tumeokoka, lakini tunaishi yale maisha ya kutubu, ya kujirenew every now and then so that we may be aligned to the will of God.
Yes.
So ndiposa tunasema kwamba mtu anapookoka anafaa akuwe ni kiumbe kipya. Kumaanisha yale mambo ya kale ya dhambi alikuwa anafanya, yale mambo ambayo alizaliwa ndani, damu ya Yesu Kristo inakuja inamuosha. Inamuosha. Sasa yeye anakuwa kiumbe kipya, anafanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Anaanza hatua. Ndiposa unaona Biblia inaita wale ambao wameokoka wachanga katika wokovu, inawaita watoto wadogo. Wanafaa wanyweshwe maziwa Wapewe soft gospel.
Yeah.
Wakikuwa wanaendelea kupewa ngumu ngumu, ikifika wakati sasa wanaweza kupatia mifupa, maanake wamefanya nini?
Ngumu. Eh.
Wamekomaa.
Ma.
So it's very important mtu anapookoka kweli, ile ya kuokoka ya kweli, si ile ya kurecite sinners poem, ile ya kuokoka ya kweli, anafaa achane na dhambi, anakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, anaanza kuomba Mungu neema ya kushinda tamaa ya kurudi katika ile dhambi.
Eh. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ukiokoka already umekuwa kiumbe kipya, aurudi tena kwa yale mambo makuu yale ulikuwa unatenda. Kwa hivyo ndio sababu leo hii nataka nikuambie ya kwamba unapookoka unakuwa kiumbe kipya na unaacha mambo ya zamani. Kama ulikuwa unafanya mambo mabaya, unaachana nayo mabaya, unaingia katika mambo mapya ambayo ni mambo mazuri. Na hapa tukisema hivyo, ukikosea, Biblia inasema ya kwamba kila mtu akae kwa kutubu, kwa sababu kwa kuongea kwetu, kwa kunena kwetu, kwa kufanya kazi zetu, tunaweza pitia ile kuasi Mungu. Na unapoasi Mungu inabidi uende utubu. Unapotubu haimaanishi umerudi na nyuma. Kile kiko ni uangalie usirudi na nyuma. Lakini kwa makosa, kila mtu lazima atafanya makosa, kwa sababu sisi tunaishi katika wanadamu, na katika mwanadamu itabidi upitie katika mambo yengine ambayo itakwaza mtu ama itakwaza ama utaenda ufanye mambo ambayo haistahili mbele za Mungu. Unapofanya mambo haya, inabidi uende mbele za Mungu na utubu. Unapotubu uendelee na kazi ya Mungu. Na hapa ninaposema hivyo, ninamaanisha ya kwamba kama umeokoka na unajua ya kwamba ninatembea na Yesu Kristo, unafaa utembee katika mambo yale mapya, yale inahusu Yesu Kristo, inahusu neno la Bwana, si kuenda katika yale mambo ya watu wa dunia. Unapoenda katika watu wa dunia, inamaanisha ya kwamba unarejea yale mambo makuu, yale mambo ulikuwa unafanya wakati haukumjua Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri leo hii tujue ya kwamba tunapookoka tumekuwa viumbe vipya. Hatuko tena katika ulimwengu, hatuko tena katika mambo ya watu ambao hawajaokoka. Kwa hivyo leo hii jua hivyo na ujue ya kwamba ninapookoka mimi si kiumbe kile cha zamani, mimi ni kiumbe kipya leo hii.
Ya, na pia tunafaa tuelewe ya kwamba katika safari hii kuna ule mstari wa Biblia unasema ya kwamba na msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Mtu anapookoka anapokea Roho Mtakatifu, anakaa ndani yake, na huyo Roho Mtakatifu anahuzunika wakati huyo mtu anatenda dhambi. So huyo mstari watu wameiharibu sana katika kanisa. Kuna watu wanakuja na roho za uongo, ukisema hii kitu haikuangi hivyo katika Kristo, wanasema unapinga roho, ati usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yule ambaye ulimpokea, ambaye ako ndani yako, ndio unaambiwa kwamba usimhuzunishe unapookoka.
Yeah.
Na hii kitu watu wasikie, kama we kweli umeokoka, una Roho Mtakatifu ndani yako. It is upon you to nourish that Holy Spirit, umulishe. Utamulisha nini? Kwa neno na kwa kutenda mambo ambayo yanapasa msalaba.
Yeah.
Unaona? Sasa hivyo Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakuwa.
Anakuwa.
Na pengine nikuje nifahamishe watazamaji ya kwamba kuna umuhimu sana katika kuokoka, na nataka tusome kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 12. Tusikie Biblia inasema nini hapo. Ukisoma huu mstari unasikia that is the importance of salvation.
Yeah.
Hebu tusomee.
Kwa lugha ya Kiswahili inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Wale ambao wameokoka kwa kumkiri Yesu Kristo. Remember, hakuna chochote kinachotuunganisha na Mungu ama hakuna mwanadamu yote ambayo ni patanisho letu na Mungu isipokuwa Yesu Kristo.
Yeah.
Ndiposa wengine wanaamini patanisho lao ni Maria au amepotea. Wengine wanaamini patanisho lao ni sijui Ondeto au amepotea. Patanisho letu la mwanadamu na Mungu ni Yesu Kristo.
Yeah.
Na wakati unamkubali huyu Yesu, anakupatia right. You have rights to become the son of God.
Yeah.
So kwa sababu utakuwa wana wa Mungu, inamaanisha kwamba you have an inheritance in heaven.
Yeah.
So importance of salvation, it gives us power.
to become sons of God.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Unapofanyika kuwa mwana katika ufalme wa mbingu, hiyo inamaanisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Tukisoma Biblia kuna mahali sijui ni kitabu cha Wafilipi inasema ya kwamba, sijui ni Wafilipi, inasema ya kwamba waliotakaswa walifanyika kuwa ndugu za Yesu Kristo. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama umeokoka wewe ni ndugu ya Yesu Kristo. Unapokuwa ndugu ya Yesu Kristo wewe ni mwana wa Mungu. Kwa maana Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo leo hii unafaa utambue ya kwamba unapookoka, unapojiunganisha na Yesu Kristo na umeamini Yesu Kristo na umetembea naye, kwa hivyo wewe unafaa ujue ya kwamba wewe ni ndugu yake. Unapokuwa ndugu yake, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mambo yako yote inafaa iandamane na Mungu. Unafaa utembee na Mungu kwa sababu ndiye uliyeunganika naye kama mwana wake. Watu wengine wamebadilika, wanafanya mambo yao, wanasema kwa sababu wao ni watu wa Mungu. Nataka waelewe ya kwamba kuna tofauti ya kuwa mtu wa Mungu na mwana wa Mungu.
Yeah.
Unafaa uelewe kuna mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ninamaanisha kwa sababu kila mtu ni wa Mungu. Kila mtu, kwa sababu kila mtu aliumbwa na Mungu. Kwa hivyo kila mtu wote ni wa Mungu. Lakini kuna wana wa Mungu. Na wana wa Mungu ni wale wanaandamana na Yesu Kristo, ambao wamechagua Yesu akuwe kama njia yao ya kumuona Mungu.
Yeah, unajua kila mtu ambaye Mungu alimuumba ni mtu wake. Lakini kwa hawa watu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. So kuna hasa wale watu ambao hawajakubali ile redemption plan ya Mungu, so wanabaki wanakuwa watu wa Mungu. Wale ambao wamekubali the redemption plan ya Mungu wanaitwa wana wa Mungu. Wamekubali the redemption plan ya Mungu kupitia kwa kumpokea Yesu Kristo. Sasa hao ndio wale ambao tunaitwa nani? Sons of God. Sons of God. Yeah.
Ya, tunapoendelea msikilizaji, zidi kuangalia TV yetu ya TWC na utabarikiwa sana unapoangalia na kusoma, unapoelimishwa mambo mengi kuhusu huu wokovu, na nafikiri utaenda kuendelea vizuri na kuenda mbali. Tunaenda kuangalia maandiko tena katika kitabu cha Joeli, mstari wa Joeli kifungu ni cha kwanza mstari wa pili.
Mlango ni wa pili.
Mlango wa pili mstari wa 32.
Mstari 33.
Maandiko inasema aje? Maandiko inasema hivi: na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuweko watu watakaookoka kwa Bwana alivyosema, na katika mabaki ao awaitao Bwana. Tunaposoma maandiko haya tunaona ya kwamba maandiko inatuambia ya kwamba na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote ataita jina la Bwana. Hapa inamaanisha ya kwamba wewe ambao utakayeliita hiyo jina la Bwana, wewe ambao utakayeliita jina la Yesu Kristo, wewe ndiye utakayeponywa, wewe ndiye utakayeokoka. Na hapa nataka nitoe watu ambao wanasema ya kwamba unapoita jina, kama wengine wanasema jina la Maria, wengine wanasema wanapoomba kupitia jina la Maria Yesu atawaponya. Wengine watakaofanya mambo wakitumia, wengine wanaomba sijui ni vitabu, wengine wanaomba vitu zingine, wanasema ya kwamba wanapoomba kupitia hii, wengine wanatumia vitu kama ring zingine wamevaa, wakiomba kupitia hizo ring ya kwamba Yesu atawasikia ama wataponywa. Nataka niwaambie ya kwamba ni jina moja tu ambalo mtu anaweza ponywa kutokana na mahali alipo. Jina moja tu mtu anaweza ponywa kutoka kwa dhambi zake. Kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba utakapoliita jina la Bwana, hapo ndipo utakapoponywa. Na ukiendelea hapo, maandiko inasema ya kwamba kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuweko watu watakaookoka. Kwa hivyo katika pale mlima Sayuni, katika wale watakubali wokovu, Wale ambao wamekaa pale wakisema kuna wokovu, hao ndio watakaoponywa. Wale watasema ya kwamba tunafuata neno vile imeandikwa katika Biblia, hao ndio watakaookoka, kwa maana wameelewa neno, ambao watafuata ya kwamba mimi nikisema ya kwamba nimesikiza neno na nimeamini, hao ndio watakaookoka, nao ndio watakuwa mabaki ya wale waliookoka Bwana ambao wameita.
So yeyote yule atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa pamoja na maisha yake na pamoja na nyumba yake.
Yeah.
Unajua kuna watu ambao Mungu anangoja, hao ndio wanataka walilete deliverance katika familia. Unapookoka, you bring deliverance in your family.
Yes.
You can be a source of God's entry in your family.
Yeah.
So mtazamaji, tunasema ni asante sana kwa sababu ya fursa yako. Endelea kuzidi kutufuatilia katika mitandao ya Facebook katika True Warriors of Christ, na pia unaweza tufuata pale katika YouTube. Yangu ni Brother Philemon.
Yangu ni Brother Anthony Mwenyao.
Ya ukienda pale utapata YouTube, na Mungu awabariki sana. Tunazidi kuombea mwaka mpya wenye fanaka.
Asante.
Asanteni.
Indomitable warrior.